Basi matangazo ya azaa yanatangazwa hivyo hivyo huko maskati. Al-ijtimau, mkusanyiko wa wafiwa, fi makanin, katika sehemu maalumu wanakaa kitako kwa ajili ya litaziyati, kwa ajili ya kupokea mikono ile ya huzuni, mikono ya kuliwazwa. Haya mambo yameelezwa ndani ya vitabu kama Zadil Maadi juzuu ya kwanza ukurasa nambari 304, na yakaelezwa vile vile kwenye kitabu Safaru Saadati, kitabu kilichoitwa Safaru Saada kimeandikwa Lilfairuzi Badi katika sahifa ya 57 ameeleza hayo. Na vile vile habari hii ya taazia ya mkusanyiko wa watu pahala maalum imeelezwa kwenye kitabu Islahul Masajidi anil Bid'i, kuitakasa misikiti kutokana na uzushi. Kuna mtu katika kitabu hicho Islahul Masajidi anil Bid'i, kuitakasa misikiti, majumba ya Mwenyezi Mungu kutokana na mambo ya uzushi. Yaani kuna taazia zinawekwa misikitini. Basi huyu kaandika kitabu rasmi, anaeleza misikiti mambo yanayofanywa ndani yake, mengine ni mambo basi ibada, ni uzushi tu. Akayaeleza hayo vile vile, na hata kwenye kitabu Wal Awaidi Lilqasi, kimoja chote hicho Islahul Masajidi anil Bid'i wal Awaidi Lilqasimi, kilichoandikwa na huyu Qasim, na hayo yameelezwa kwenye sahifa nambari 180 mpaka nambari 181. Na kisha anasema Albani, ukipenda warajia, hebu rejea kidogo ndani ya kitabu chetu hichi Almasalatu, katika masala nambari 110 kwenye sahifa nambari 161 utaona tumeitaja taazia pale azaan, tumeitaja sheria yake ipo, lakini kwa hakika haitakuwa masala nambari 110 bali itakuwa nambari ya masala ni 111 katika mlango wa taazia. Ameeleza sheria ya taazia namna gani ilivyo. Taazia ni sheria inajulikana hiyo, lakini sio kukusanyika watu pahala maalum kwa ajili ya kupokea mikono. Katika ukurasa wa kitabu nambari 162 na sio na 61, katika nukta nambari 111 katika mlango wa 15 Atazia, mlango wa kuazi, ameeleza Albani ya kwamba watushrau ta'ziyatu ahli almayiti, si kama inakataliwa, hakuna nafasi au ruksa ya kwenda kumwazi mtu. Kuna kila mmoja na akili yake. Huenda mtu akatoka hapa au aliyesikia akasema wale wamezidi mno, hawataki hata mtu kupewa mkono jama aliyefiwa. Kumpa mkono mfiwa kuna ubaya gani? Nako vile vile hatuzungumzi habari ya kutokumpa mkono mfiwa. Kinachozungumzwa ni uzushi wa kukusanyika watu kwa ajili ya kupokea mikono hiyo, ikiwa pahala hapo ni pale baada ya kusalia maiti kabla ya kupanda gari, ikiwa pahala hapo ni makaburini, ikiwa pahala hapo ni baada ya kutoka makaburini, kama ni msikitini, kama ni nyumbani, kama katika holi gani. Wako watu wanakodi maholi maalum bwana kwa ajili ya kupokea mikono taanzia, na vyakula namna kwa namna vinawekwa huko, maandazi yamo, vitumbua vimo, visheti vimo, kaimati zimo kwa ajili ya taanzia, halua, tende, ghasia, nini nini, taanzia. Watushrau, na ipo imewekewa sheria taaziyatu ahli lmayiti, kuwaazi, kuwaliwaza, kuwapa nguvu watu wa maiti. Chini katika maelezo akasema pahala hapo, wahiya, na taazia hiyo, alhamlu ala sabri, ni kuwabeba wale wafiwa katika jambo la uvumilivu, kuwataka wasubiri. Biwaadi lajri, kwenye ahadi za malipo, kuna malipo makubwa watayapata kwa kusubiri. Waduai lilmayiti, na unapokwenda kumwazi mtu, unapokutana naye unaomba dua kwa ajili ya maiti. Walmusabu, na wale ambao wamefikwa na msiba unawaombea dua. Ndiyo namna ya kuwazi, sio kwenda kula vyakula na kwenda kwa kazi mara moja tu, wala hukai sana pale pahala. Sheria ya kuazi ipo. Wa fihi hadithani, na ndani yake kuna hadithi mbili. Anasema Albani, alawalu, tunajikumbusha tu tuliosoma nyuma zamani. Ya mwanzo katika hadithi mbili hizo, an Qurrati al-Muzani, kutokana na Qurra al-Muzani radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema kana nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume, idha jalasa, wakati anapokaa popote pale, yajlisu ilaihi nafarun, wanakaa kwake yeye vile vile kikundi cha watu, hawamwachii mtume peke yake popote pale, ikiwa msikitini, ikiwa pahala, min ashabihi, katika masahaba wake, huja pale wakakaa naye mtume. Desturi yake anapojipumzisha pahala hivi, basi masahaba anakuwa amekaa nao pamoja. Wafihim, ikatokezea kwenye kikao hichi ndani yao au kati yao masahaba, rajulun, kuna mtu mmoja, lahu ibnun, ana mwanawe wa kiume, anampenda sana mwanawe huyu, saghirun, ni mdogo, yatihi, anakuja naye mwanawe huyu, min khalfi dhahrihi, akiwa nyuma ya mgongo wake yule mtoto. Na akifika kwenye majlisi ya mtume pale na masahaba, fayuqiduhu, anamuweka yule mwanawe baina yadaihi, mbele yake pale, hakosi kwenda naye kila siku, anakwenda naye mtoto. Siku moja faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia huyu bwana, tuhibbuhu, unampenda sana huyu mwanawe. Maki mtume ilimfurahisha ile kwamba mtoto wake yule hawezi kumwacha nyumbani akacheza na wenziwe michezo ya kipuuzi puuzi, anamchukua katika mahfali kama zile, pana masahaba pale, pana mtume wa Mungu pale pale, pahala pakizungumzwa, patazungumzwa mambo ya heshima, mambo ya ilmu, mambo yenye manufaa. Yule mtoto amekuwa anapata tokea udogoni maneno kama yale kuyasikia. Mtume siku moja kwa nia nzuri kabisa alimuuliza yule bwana, tuhibbuhu, unampenda sana mwanao huyu? Faqala, yule bwana akajibu, ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu, ahabbaka Allahu, akupende na wewe Mwenyezi Mungu, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mwanangu huyu, na wewe Mwenyezi Mungu akupenda hivyo hivyo. Unaniuliza habari ya kwamba nampenda huyu? Lo, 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 lo. Basi mimi nakuombea dua, ahabbaka Allahu, akupende na wewe mtume, akupende Mwenyezi Mungu kama uhibbuhu, kama vile ninavyompenda mimi mtoto huyu. Kuyashabihisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama yeye anavyompenda mwanawe, kwamba Mwenyezi Mungu ampende mtume wake hivyo, ni kosa. Ilikuwa ni kosa. Ndani yake mlikuwa kama mna kibri. Yeye kaulizwa na mtume Mwenyezi Mungu swala moja tu, ilikuwa ajibu kama naam, nampenda sana huyu mwanangu. Basi pengine mtume pale ilikuwa amwombee dua labda hivi na hivi na hivi, lakini akaja akasema ahabbaka Allahu, akupende na wewe Muhammad, Mwenyezi Mungu vile vile, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mtoto huyu. Da, mtoto yule kwa bahati fahalaka, hakuchukua muda akafariki. Alipofariki yule mtoto, famtanaa arrajulu, yule bwana akaanza kujizuilia, an yahdhura alhafla, kuhudhuria kwenye hafla ile, hakuendeki tena pale pahala. Alikuwa kazoea mwenyewe kila akenda na mwanawe mgongoni, akifika pale kwa mtume na masahaba anamweka mbele yake. Kila akikumbuka kwamba mtume siku moja kanambia mimi kwamba unampenda huyu wewe, nikamwambia lo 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 lo, akupende na wewe Mwenyezi Mungu kama mimi ninavyompenda yeye huyu, na Mwenyezi Mungu akupende kama hivyo vile vile. Mtoto alipofariki dunia, yule bwana akajizuilia kuhudhuria pahala kama pale, lidhikri ibnihi, kwa sababu ya kumkumbuka mwanawe. Fahazina alaihi, basi akahuzunika naye sana yule mwanawe, kahawezi kwenda tena kwa mtume pale. Fafaqadahu nabiyu, mtume baadhi ya siku akawa kamkosa huyu mtu, kamzoea sana, anakuja na mwanawe katika majlisi ile, sura ile akawa mtume haioni, na si kawaida yake mtume kwamba sura aloizoea pahala akawa haioni, basi akaacha mambo hivi hivi tu, lazima aulizie, jamani, fulani yuko wapi? Basi fafaqadahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume ikawa kamkosa bwana huyu, hamuoni, kampoteza.
Faqala, akasema Bwana Mtume, malia la ara fulanan, jamani nye, kwa nini mimi simuoni mtu fulani siku hizi hapa? Yuko wapi yule bwana fulani aliokuwa anakuja hapa na mwanawe na hivi na hivi na hivi, yuko wapi? Faqalu, masahaba wakamwambia, ya Rasulullahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, banihi, yule mwanawe, alladhi raaitahu, ambaye ulikuwa ukimuona anafuatana naye hapa, hata ukamuuliza, je, unampenda huyu mwanawe? Yule halaka, amefariki. Kwa hivyo ndio maana humuoni hapa sasa hivi. Je, Mtume atachukua hatua gani baada ya kuambiwa mwanawe kafariki? Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa huyo bwana unamuuliza kafiwa na mwanawe, ndio maana aje hapa, falaqiyahu nabiyu, Mtume akenda kuonana naye. Falaqiyahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam fasalahu an banihi, alipofika Mtume akamuuliza kuhusu habari ya mwanawe. Fa akhbarahu, yule bwana akampa habari biannahu halaka, kwamba mwanawe amefariki. Faazzahu alaihi, sheria ya taazia ipo. Bwana Mtume akamuazi huyu bwana, akampa maneno ya kumpa nguvu ya imani, ya kumfanya asubiri, ya kumfanya ataraji malipo kwa uhakika. Thumma qala, baada ya kumuazi akamwambia, ya fulanu, ewe fulani, ayyuma kana ahabba ilaika, yoyote yule ambaye amekuwa akipendwa sana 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 kwako, ikiwa mwana, ikiwa baba, ikiwa mama, ikiwa mke, ikiwa mume, ikiwa ndugu, yoyote awaye yule ayyuma kana ahabba ilaihi, yoyote yule ambaye amekuwa ahabba ilaika, ni mwenye kupendwa sana kwako wewe, antamattaa bihi umruka, tena mapenzi ambayo yamefanya ustarehe sana umri wako, uone raha kuwa naye. Au kwa lugha nyingine, la taati ghadan ila babin min abwabil janna, hutofika wewe katika mlango wowote ule katika milango ya peponi, illa wajadtahu, isipokuwa utamkuta umpendaye huyo, ikiwa ana amal za kumfikisha pala hapo. Lakini ama akiwa mtoto mdogo ndo guarantee 100% utamkuta pahala pale. Hutoufikia mlango wowote miongoni mwa milango ya peponi iwapo ametangulia unaompenda, kama kwa mfano mtoto mdogo vile kakutoka ghafla, illa wajadtahu, isipokuwa utakikuta kitoto hicho, qad sabaqaka, kimekutangulia wewe, ilaihi, katika mlango huo, yaftahuhu laka, na ukifika utapata mshangao kwamba yeye ndiye anayekufungulia. Unamkuta mwanao mchanga aliyekuondokea anafungua mlango wa peponi. Qala, yule bwana baada ya kupewa faraja ile na Mtume Mwenyezi Mungu kwa taazia, alisema, ya Nabii Allah, e Mtume wa Mungu, bal yasbikuni ila babil janna, mimi ilikuwa huzuni yangu kubwa, nimeshindwa kufika pale kwenye majlisi yako, kumbe ananitangulia mimi katika mlango wa peponi. Fayaftahuha ilayya, na ataufungua mlango huo kwangu mimi. La huwa ahabbu ilayya, wallahi, sasa jambo hilo kwangu mimi ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu mimi sasa kuliko hata vinginevyo. Ile kwamba yeye kanitangulia mimi na kwamba atanifungulia mlango huko peponi, sasa limekuwa jambo hilo la huwa ahabbu ilayya, hilo sasa ndo lenye kupendwa zaidi kwangu mimi.
Nabadilisha yale mapenzi yale nilikuwa nikimpenda mwanangu kule, kwamba yeye kanitangulia mie peponi, ananingojea akanifungulia mlango, basi kwa hakika jambo hilo sasa ndo limekuwa linapendwa zaidi kwangu. Qala, Mtume akamwambia, fadhaka, basi jambo hilo laka umelipata, lako unalo, usihuzunike sana hapa duniani. Ni kwamba huyo alikutoka mwanao amekutangulia tu, anakusubiri akafungulia mlango. Wewe jitahidi hapa duniani, fanya amali njema, msiba ule wewe ufanye uwe na subira, weka katika imani yako kwamba utamkuta anakungojea akufungulie mlango. Faqala rajulun min al-ansari, wakati huyu bwana anapewa taazia hii na Mtume, alikuweko mtu katika Ansari pale, kafuatana naye Mtume kwenda kwa huyu bwana. Aliposikia kwamba kiumbe mwenziwe anaambiwa mwanawe kishamtangulia peponi, atamfungulia mlango, na Mtume anamwambia fadhaka laka, jambo hilo umelipata wewe, unalo guarantee nakupa. Basi kwa mtu mmoja katika Ansari akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ja'alani Allahu fidaaka, anifanye Mwenyezi Mungu mimi ni kikomboleo chako, yani mimi nitakombolewa na wewe. Ja'alani Allahu, anifanye mimi Mwenyezi Mungu fidaaka, ni kikomboleo chako. Alahu khassa, jambo hilo unaomwambia huyo ni hususia peke yake atapata hivyo kwa kuwa kafiwa na mwanawe anaompenda sana, kwamba kishamtangulia peponi na anangojewa akafunguliwa mlango na mwanawe. Jambo hili lake peke yake huyu, au likullina, au kwa kila mmoja miongoni mwetu Waislamu atalipata hilo. Qala, Mtume akajibu, bal likullikum, bali si peke yake, isipokuwa kila mmoja wenu asife moyo wala asibabaike anapoondokewa na mwanawe, na wala asitie itikadi kwamba kuna mkono wa shetani ndo kaamua kwamba haji yoyote atamuua tu na hivi na hivi, huyu wangapi, huyu watatu, huyu wanne. Hapana, ushachaguliwa na Mwenyezi Mungu, wewe hujui tu, umetanguliziwa mbele wanao kabisa, wanakwenda kukusubiri kule kufungulia milango huku. Kama utaharibu imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kama utaleta mambo ya ushirikina huku, mambo yataharibika, neema ile utaikosa kama utatia itikadi mbaya. Moja kwa moja elekea kwa Mwenyezi Mungu kwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, huku unaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma ujurni fi musibati, e Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba wangu huu, wa abdilni khairan minha, na unibadilishie kwa kunipa kilichokuwa bora zaidi kuliko msiba huu. Usikate tamaa na wala usitie itikadi mbalimbali, kwani huyo mwenye kuua na awe shetani na awe mchawi na awe yoyote yule, kwani yeye anakwenda wapi? Wewe unababaika nini? Kwani mwisho wake jabari hilo, mwisho wake mwenye kujisifu huyo, kwani yeye anamalizikia wapi yeye mwenyewe? Si basi tu kiasi cha shetani kuharibu imani yako kwa Mwenyezi Mungu tu. Kazi ya kufisha ni ya Mwenyezi Mungu peke yake bwana, hakuna yoyote ambaye ana uwezo nayo. Kwa hivyo Mtume akamwambia, bal likullikum, bali kila mmoja wenu atayapata hayo. Haya, twarejea tena kule kule katika taazia tulikotoka. Tulifika mpaka kwenye nukta hiyo nambari 105, na sasa tunakuja katika nukta nambari 106. Nukta nambari 106, tahadidu taazia, kuweka mpaka wa kuazi ni moja katika uzushi. Kuna watu wanaweka mpaka wa siku za kwenda kutoa mkono wa taazia, ni siku maalumu tu. Baada ya hapo wanaona kwamba hairuhusiwi tena kufanya hivyo, ni uzushi. Ndiyo maana nikasema mwanzo, wasije wakatuelewa vibaya watu kwa tunakataa mtu kupewa mkono taazia, bali sisi tunasema ni uzushi kuifanya taazia mwisho wake siku tatu tu, si siku tatu tu. Taazia unaweza kumpa mtu mkono popote na wakati wowote ule ambapo ulikuwa hukuonana naye mtu baada ya kufikwa na msiba wake, siku utakutana naye hata baada ya miaka miezi mingapi, basi mwambie tu maneno ya kumpa nguvu kwa msiba wake, hakuna baya lolote, wala utakuwa unamkumbusha msiba wake. Inategemea ni maneno gani utamwambia.
Kwa hivyo katika uzushi vile vile tahadidu taazia ni kuweka mpaka wa siku za kuazi, bithalathati ayamin, kwamba mpaka wake ni siku tatu. Ukiyataka hayo raji, hebu jaribu kurejea almasala kwenye masala nambari 113 kwenye sahifa nambari 165. Tukirejea pala hapo tunayakuta hayo. Ukurasa nambari 165 nukta nambari 113 anasema Albani, wala tuhaddu, wala haiwekei mpaka ataziyatu, jambo la kumuazi mtu, bithalathati ayamin, kwa siku tatu peke yake tu, la yatajawazuha, ni kwamba hazivukwi siku hizo, bal lakini matarua, wakati wowote atapoonekana au itapoonekana alfaidatu, kwamba iko faida pale pahala, fi taaziyati, katika kutoa mkono wa taazia, basi utiya biha, italetwa taazia ile, au ata biha, mtu ataileta taazia ile. Faqad thabata, kwa dalili gani? Kwani imethibiti anhu sallallahu alayhi wasallam, kutokana na yeye mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, annahu, kwamba yeye azza, alifanya taazia baada thalathati, baada ya kupita siku tatu, fi hadithi Abdullah ibn Ja'far, katika hadithi ya bwana Abdullah ibn Ja'far radhiyallahu ta'ala anhuma, radha Mwenyezi Mungu mtukufu ziwaendee na baba yake. Qala, amesema Abdullah ibn Ja'far ya kwamba ba'atha Rasulullah. Kisa kinaeleza mtume alipoweza kuvusha zaidi ya siku tatu akenda kutoa taazia, ni kisa hichi. Alipeleka mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam jaishan, alipeleka jeshi bwana mtume. Jeshi hilo ilikuwa ni safari ya kuelekea kwenye vita vya Mu'ta, na Mu'ta ni kijiji kimojawapo katika mitaa au miji ya Warumi. Waislamu wanakwenda kupambana na Warumi, na Warumi wakati ule ilikuwa ni kama Marekani alivyo leo duniani. Bwana mtume akawa vita vile hakwenda yeye, akalipeleka jeshi. Istamala alaihim, akawatawalishia amiri juu ya askari wale Zaid ibn Haritha, mwanawe wa kulea. Zaid akamwambia utakuwa ni amiri wewe. Walihoji baadhi ya masahaba wakaona itakuwaje mtu kama Zaidi hana uwerevu wa vita hivi na tunakwenda kupambana na Warumi, vipi anapewa uamiri huyu? Lakini mtume akawaambia, sifanyi kwa khiari yangu na kwa amri yangu, nimeamrishwa na Mola wangu nimpe uamiri Zaid ibn Haritha. Suala likawa limekwisha na masahaba wote wakasema sami'na wa ata'na, bas Zaidi kuwa amiri wetu, tutakusikiliza na kukutii. Wakala mtume alipopeleka jeshi hilo akasema wazi wazi kwa kuashiria kwake, fa in qutila Zaidun, pindipo atauawa Zaidi au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum Ja'farun, amiri wenu atakuwa Ja'far ibn Abi Talib, ndugu yangu huyu, mtoto wa ami yangu, ndugu yake Saidina Ali, atakuwa amiri wakati huo. Fa in qutila, na kama atauawa Jafari vile vile, au istashhada au akapata ushahidi, fa amirukum, kiongozi wenu atakayepiganisha vita ni Abdullah bin Rawaha, atakamata bendera ya vita apiganishe yeye. Falaqau aduwa, masahaba wakenda kwa nguvu moja, wakakutana na maadui ambao ni wengi sana, marudufu kuliko wao. Masahaba wakasema, jamani, Warumi wale mnawaona idadi yao na silaha zilivyo zile, hebu tujitizame sisi ni wangapi? Walikuwa ni askari ambao wanafika kama 3,000 hivi, wamezidiwa mara tatu au mara nne. Ikaja rai pale, tupeleke ujumbe kwa mtume tuongezee nguvu. Abdullah bin Rawaha akapinga, akasema nguvu za nini? Kwani sisi tunapigania wingi? Sisi Waislamu sisi hatupiganii wingi sisi. Sisi bwana, kushinda kwetu ilikushinda Badri na kushinda vita vyote vingine vile, hatukushinda kwa sababu ya wingi, tumeshinda kwa sababu ya imani. Imani ile ile tuweke tena sasa hivi hapa, Mwenyezi Mungu atatupa ushindi vile vile hapa.
Tusiharibu kitu. Sisi hatupiganii wingi, wala sisi hatuendi vitani isipokuwa tunakwendea mambo mawili. Tunakwenda kwa ajili ya kupata ushahidi na kwenda peponi mara moja tu, au kushinda kupata heshima. Tusitaaradhiwe katika dini yetu wakati wote ule na mtu yeyote yule. Tunakwendea mawili, au sivyo jamaa? Tena mnawabaika kitu gani sasa hivi hapa? Aliwaambia maneno mazito bin Rawaha. Mwishowe masahaba wote walisema basi umesema kweli, umetunasihi, twendeni. Wakenda, fa akhadha rayata, akaikamata bendera ya vita Zaidun, kama mtume alivyoagizia. Zaid ibn Haritha akapiganisha vita kishujaa, lakini hakuchukua muda mrefu. Faqatala, akapigana hata kutila, mpaka akauawa. Thumma akhadha rayata, kisha akaichukua bendera Jaafar ibn Abi Talib. Faqatala, akapigana na yeye kishujaa, akaanza kutolewa mkono wake wa kulia ule kule ukaruka, akaikamata bendera kwa mkono wa kushoto. Maana bendera ikianguka chini haina mwokotaji, ni alama ya kushindwa, mtakwenda mbio lazima, aibu inakuwa fedheha. Jaafar ibn Abi Talib akaikamata bendera kwa mkono wake wa kushoto, mkono wa kushoto ukakatwa, akabaki ameikumbatia chini pale, haitoi bendera, kaibana kwenye mapaja yake ya miguu na anaitafuna kwa meno pale pale uwanjani, huku anatoa amri kwa kichwa na macho na mdomo wake, anawaambia watu nendeni mbele, piteni huku, fanyeni hivi, mpaka kichwa kikamtoka pale vile vile. Akauawa Jaafar ibn Abi Talib pale shahidi, hata kutila. Thumma, kisha baada ya hapo, akhadhaha Abdullahi, akaikamata bendera sasa Abdullahi bin Rawaha, yule aliyewambia kwamba tusende kwa mtume kupeleka ujumbe tupate idadi, sisi hapa tumekuja kwa lengo moja tu. Akaikamata zamu yake sasa. Tazama watu walivyo hawa, mtume kawatajia mmoja baada ya mmoja, fulani tauawa, fulani tauawa, fulani tauawa, na akiuawa kamata bendera wewe, na wewe ukikamata utauawa. Mtume alikuwa anaweka kabisa vitu hivyo, hakuna lobabaika wala kutetereka. Walikwenda watu hali ya kuwa wana guarantee kwamba vita vile wanaenda kuuawa. Akaichukua bendera Abdullah bin Rawaha, akapiganisha vita kishujaa sana, hata kutila, mpaka naye pia akauawa. Sasa Mtume hakuendelea tena kusema kwamba akiuawa Abdullah bin Rawaha bendera achukue fulani. Mtume akakwenda mbele zaidi. Bendera sasa ya Waislamu ikawa chini na garagara, haina mwokotaji, kila mmoja anaiogopa. Anaiogopa kwa mawili, kwamba wenzake mmoja mmoja kishatoka roho, na anaiogopa vile vile kwamba nitavuruga amri ya Mtume ya kusema kwamba achukue nani hapa. Je, ikaja ikashuka Qur'ani kule ikamtaja mtu, kwa nini ukachukua wewe? Kwani uliambiwa? Lakini thumma akhadha rayata Khalid ibn al-Walid, wakati ule alikuwa tayari kisha silimu Khalid bin al-Walid. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa hakusilimu kwa muda mrefu tokea kutokezea vita hivi, kiasi miaka miwili nyuma kama hivyo, au mwaka mmoja tu na kitu kidogo hivi nyuma ndo alisilimu, vikatokezea vile vya Mu'ta, kama kwamba Mwenyezi Mungu amemleta special mtu huyu. Basi alipoiona bendera na garagara alisema, lawama itakuja, nimeikubali, lakini fedheha ya kushindwa hapa haiwezekani kabisa. Mimi na nini nikagombwe kwa mtume kule nikatukanwe, kwa nini ukaiokota bendera? Lakini hapa kuuachia umma ukasambaratika haiwezekani. Naiokota bendera na nitapiganisha vita hivi kwa mujibu wa ilmu Mwenyezi Mungu alionipa ya hivi vita vya field. Wakati ule ilikuwa ni vita vya ardhini, havijulikani vingine wakati ule isipokuwa ni vile tu vya upanga tu. Akaiokota bendera Khalid bin Walid, basi akapigana kishujaa na akawapanga wanajeshi, akawarejesha nyuma, akawapanga, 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 hatimaye fafataha Allahu alaihi, Mwenyezi Mungu akaleta ushindi juu ya mikono yake Khalid bin Walid. Wa utiya khabaruhum annabiyu, akapewa habari yao mtume wa Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu anajua yeye mwenyewe. Leo sisi tunaona maajabu ya mtandao na television na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu alimfanyia mtandao bwana mtume wa kiajabu kuliko huu ulioko leo duniani, mara kadha wa kadha alimfanyia.
Na matokeo yote ya vita vya Mu'ta alikuwa akiyaona Mtume kwenye screen. Alipowapanga masahaba alfajiri yake siku moja, aliwaambia tu, hivi sasa bendera anayo fulani na anapiganisha, tungojee matokeo baada ya dhuhuri nitakwambieni.